Alqismu thalith, kundi nambari tatu, mukaffarun anhu, ni kundi ambalo litasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa man ata bi arkani salati wa wajibatiha, ni kundi ambalo linatekeleza nguzo za swala na yale mambo ya lazima katika ibada ya sala, wa shurutiha, na sharti zile za swala. Walakina khushu'ahu fiha dhaifun, lakini ni kundi ambalo ndani ya ibada ya sala unyenyekevu wao umekuwa dhaifu, umekuwa ni mdogo sana wanapoingia kwenye ibada ya sala. Fahuwa idha dakhala fi salah, kundi hili linapoingia kwenye ibada ya sala, yujahidu fi sarfi alwasawisi wal afkar, linajitahidi katika kuondoa ule wasiwasi na fikra ambazo zipo kwenye moyo wake. Wala yastarsila maaha, na wala ni kundi ambalo haliko tayari kuhama pamoja na zile fikra na mawazo. Yuhawilu anjala tarkizihi fi sala, linajitahidi angalau kundi lile liwe na utulivu na umakini katika ibada ya sala. Ni kundi ambalo unyenyekevu wake kwenye ibada ya swala ni mdogo sana, lakini ni kundi ambalo halikubali kuwa na fikra na wasiwasi katika ibada ya sala. Linajitahidi mara kwa mara kuondoa wasiwasi na fikra na mawazo kwenye ibada ya sala. Fataratan yantasiru ala alwasawisi, mara kundi hili linafaulu kuondoa ule wasiwasi kwenye ibada ya swala. Fataratan yantasiru ala alwasawisi walafkari washaitan, kundi hili utaliona wakati mwingine linajitahidi kuondoa ule wasiwasi, kuondoa zile fikra na mawazo, na vile vile linajitahidi kupambana na huyo ambaye ni sheitani. Wataratan mahzumun, lakini wakati mwingine unaliona linashindwa. Yaani mtu anajitahidi anaondoa fikra na mawazo kwenye ibada ya sala, lakini mara anajikuta amerudi tena kwenye mawazo na fikra kwenye swala. Ni kundi ambalo lajitahidi. Fahuwa fi salatin wa jihadi, lipo katika sala na kujitahidi, Sheikh, linapambana na mawazo na fikra ambayo yapo kwenye moyo wake. Wa hadha mukaffarun anhu, kundi hili limesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waadahu Allahu bin nasri, Allah ameliahidi kundi hili ni kundi ambalo litakuwa na ushindi, idha sadaka maa Allah, litakapoweka nia safi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walladhina jahadu fina, na wale ambao waliojitahidi miongoni mwa waja wetu, miongoni mwa viumbe vyetu, lanahdiyannahum subulana, hakika tutawaongoza njia yetu iliyokuwa sahihi. Sasa kundi ambalo litakuwa lina udhaifu katika khushu, na nina imani kwamba wengi katika waumini wako katika mrengo huu. Wasiwasi unakuja, linapambana na wasiwasi, umetoka. Mawazo na fikra zinakuja, linapambana na mawazo na fikra yametoka. Lakini inafikia mahala anapambana na sheitan, mara na yeye pia amechukuliwa kiasi cha kwamba anajikuta yuko kwenye mawazo na fikra, kisha anatoka. Ni kundi ambalo Allah atakwenda kulisamehe juu ya kujitahidi kupambana na sheitan na kupambana na fikra na kupambana na mawazo. Kaangalie Suratul Ankabut aya nambari 69.